Kesi ya ugaidi inayowakabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wakituhumiwa kujihusisha na vitendo vya ugaidi inayosikilizwa katika Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imeahirishwa hadi Jumatatu Septemba 6, ambapo mahakama hiyo itatoa uamuzi wa mapingamizi yaliyowekwa na upande wa utetezi. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anaripoti.
Mbowe na wenzake wamefikishwa mahakamani hapo hii leo Septemba 3, 2021 majira ya saa 3 asubuhi wakisindikizwa na askari wa jeshi la magereza wenye silaha. Kesi hiyo iliendelea katika hatua za usikilizwaji wa pingamizi la awali lililowekwa na washtakiwa kupitia jopo la mawakili wao 14 wakiongozwa na Peter Kibatala. Katika pingamizi hilo, washtakiwa hao wanadai kuwa hati ya mashtaka ina kasoro za kisheria pamoja na mambo mengine, wakidai kuwa sheria ya ugaidi ambayo wanashtakiwa nayo haijafafanua viambato vya kosa la ugaidi na kwamba upande wa mashtaka haujazingatia masharti ya lazima ya sheria hiyo ambayo ni kueleza kusudio la vitendo vya ugaidi ambavyo washtakiwa wanatuhumiwa kuvitenda. Baada ya kusikiliza hoja hizo, upande wa mashtaka umesema kuwa hoja hizo hazina msingi na kasoro wanazolalamikia zipo na kila shtaka linajitegemea na sheria iko wazi. Mawakili wa jamhuri wakiongozwa na wakili Robert Kidando wamesema hoja zote zilizotolewa na upande wa tetezi kwenye pingamizi walilolitoa Septemba mosi hazina mashiko kisheria na kuomba mahakama hiyo itupilie mbali hoja hizo. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili baada ya majibizano ya pande zote ya zaidi ya saa 6, Jaji Elnaza Luvanda kaahirisha kesi hiyo hadi siku ya Jumatatu Septemba 6 atakapokuja kutoa uamuzi kama anakubaliana na mapingamizi hayo au la. Kutoka hapa Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, Ubungo, jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.